Naam, watazamaji, William Samoei Ruto hatimaye amefika Tharaka Nithi County ambako ndio manyumbani kwake naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Na kama kuna eneo ambalo William Samoei Ruto alikuwa anatarajia kupokelewa vizuri ni hapa manyumbani kwake Kithure Kindiki. Hata kama sehemu zingine amekataliwa, akafukuzwa, akakuwa heckled, lakini angalau alikuwa na matumaini ya kwamba akifika hapa Tharaka Nithi County mambo yatakuwa mazuri na atapokelewa vizuri, kwa sababu pale ni manyumbani mwake naibu wake wa rais Kithure Kindiki. Lakini kinyume na matarajio yake, cha kushangaza watazamaji wangu, wananchi wamesusia na kukataa kuhudhuria hizi mikutano za William Samoei Ruto pale Tharaka Nithi County siku ya leo. Wananchi ambao wamejitokeza katika hizi ziara zake za maendeleo ni wachache sana, na hata wale ambao wamehudhuria walikuwa wanaonekana ni kama hawana shughuli, wanaendelea na shughuli zao, biashara zao. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anatambua uwepo wa William Samoei Ruto pale Tharaka Nithi County siku ya leo. Wananchi tu walikuwa wanaendelea na biashara zao kama kawaida, huku William Samoei Ruto anapeana hotuba, viongozi wanapeana hotuba, lakini unapata ni wale tu wachache ambao pengine wamepewa kitu kidogo waweze kumshangilia William Samoei Ruto. Lakini umati mkubwa wa wananchi haukuwa na shughuli na hata haukujishughulisha kumsikiza William Samoei Ruto na hizi hotuba zake wakati anaendelea na hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Watazamaji, nataka sasa niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa kule Tharaka Nithi County siku ya leo, ambako ni manyumbani mwa naibu wa rais huyu Kithure Kindiki. Lakini watazamaji, kabla sijaweka hii video, naomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mugeni kairi ngokenete bura twariongerwa Rais William Ruto. Wacha nione kwa mkono wale wamefurahi rais amefika hapa. Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi vile umefika hapa. Mumesikia watu wa Chogoria na watu ya Tharaka Nithi. Rais ameeleza ile kazi ambaye amekuwa akifanya tangu siku ile mlimpatia kura kuwa rais wa Kenya, kwa sababu siku ile alichaguliwa 2022 uchumi haukuwa mahali pazuri, uchumi ulikuwa na matatizo mengi, shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, bei ya chakula kama unga ilikuwa juu kidogo, petroli ilikuwa juu kidogo, na rais ameeleza amekazana miaka miwili na nusu sasa, na ameanza kudhibiti maneno ya uchumi. Ndio unaona shilingi ya Kenya imepata nguvu kidogo from 165 to 128. Bei ya unga imetoka 240, 230 for 2 kilos to about 130, 120. Mafuta ya petroli from 217 shillings a liter to about 160, 165. Na hiyo ndio kazi rais alikuwa akifanya mpaka inflation imetoka 9.6 mpaka 3%, ili mwananchi asipate ongezeko la bei ya bidhaa muhimu mara kwa mara. Rais kwa hivyo amekuwa kazini kwa miaka miwili na nusu. Ameeleza pia mimea yetu wakati rais amechaguliwa August 2022, kahawa yetu ilikuwa inalipwa shilingi 50, shilingi 60 kwa kilo. Sasa hivi wakulima wetu wanalipwa shilingi 120, 130. Ni kwa sababu rais amepunguza bei ya mbolea na rais amepigana na kuondoa makatel ambao walikuwa wanaumiza wakulima. Vile vile majani chai yetu mwaka huu imepata fedha zaidi ya mwaka mwingine wowote, kwa sababu foreign exchange ama mapato kwa taifa katika mambo ya majani chai Kenya hii imefika bilioni 100, bilioni 215. Kwa hivyo rais amekuwa kazini na bado kazi haijaisha, na miaka mitano ile mlimpatia haijaisha. Kwa hivyo ataendelea kuhakikisha ile ahadi ambazo bado hazijatendeka atatimiza hizo ahadi one by one. Ndio umeona leo hapa Tuko hapa Chogoria kwa sababu ya hii soko, kwa sababu wakati rais anatuomba kura alisema hivi ya kwamba mama mboga na wanabiashara wadogo wadogo wawache kuuzia soko barabarani wakihatarisha maisha yao, wawe na mahali safi, mahali pazuri, mahali wanunuzi watafika. Na unaona hii market inajengwa mpaka iko na nyumba ya kunyonyeshea kwa kina mama ambao wako na watoto wadogo, iko na ICT hub, iko na cold room. Ile nyanya itabaki na kabeji itawekwa kwa cold room isioze, ndio kesho yake mama akuje aendelee na kuuza katika ile biashara yake ndogo ndogo. Rais anatimiza ahadi ama atimizi? Si anaendelea kutimiza? Vile vile maneno ya stima amesema hii Tharaka Nithi mahali hakuna stima, leo anatangaza ya kwamba kuwekwe stima, na amesema ile pesa imetumika ya serikali. Barabara zilikuwa zimekwama, sasa hivi kwa sababu uchumi umeendelea kudhibitika, rais nataka mjue ya kwamba rais amesema barabara zetu zote zilizokwama 2018 2019 lazima zifufuliwe, zijengwe, zikamilishwe before the next election. Nikimalizia hiyo kazi yote rais amesema ifanywe, hiyo maagizo yote amepeana kwa wizara mbalimbali, wizara ya elimu, wizara ya ujenzi, wizara ya barabara, wizara ya stima, mwenye kumsaidia kazi mtu yake ya mkono ya kumfuatilia hiyo mambo, kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Tharaka Nithi, wananchi wa kaunti zote za Kenya wamepata haki yao ya maendeleo, sio mwingine bali ni mimi nasimama hapa siku ya leo. Niendelee na hiyo kazi, nisukumie rais kazi, tukiwa na viongozi wenu, gavana wetu na senator na women rep na viongozi wale wengine, mbunge na MCAs. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mtaendelea kuunga mkono Rais William Ruto? Mtamuunga mkono huko mbele?
Naam, kuanzia ile siku ambayo William Samoei Ruto alianza ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya mpaka siku ya leo pale Tharaka Nithi County, tunaweza kusema ya kwamba watu wa Mlima Kenya hawajajitokeza kwa wingi kama vile ambavyo walikuwa wanajitokeza kabla Rigathi Gachagua hajafanyiwa impeachment na kutolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata William Samoei Ruto mwenyewe amejishuhudia na macho yake ya kwamba ground imebadilika kabisa. Viongozi wake wamekuwa heckled, yeye mwenyewe kuna sehemu asikizwi, hata kama wananchi wanasikiza, lakini unapata ya kwamba wameboeka, hawatambui uwepo wake, na ili hali ili ni eneo ambalo lilimchagua William Samoei Ruto kwa wingi sana na kumwezesha yeye kushinda kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Sasa hivi William Samoei Ruto anachojaribu kufanya ni kuona vile ambavyo ground ilivyo. Yaani ni kama ana test ground, anajaribu tu aone kama hao watu bado wako kwenye upande wake ama tayari wamejitenga na serikali yake baada ya kuona yale mambo ambayo William Samoei Ruto anawafanyia wananchi. Na tayari William Samoei Ruto amepata picha kamili ya kwamba hawa watu hawako na yeye tena. Watu wa Mlima Kenya tayari wamefanya maamuzi na wanachokisubiri sasa hivi ni ule tu uchaguzi wa mwaka wa 2027 ndio utakuwa muamuzi wa ukweli, na hapo William Samoei Ruto ndio atajionea mwenyewe ya kwamba kweli watu wa Mlima Kenya hawako tayari kumsupport na kumchagua tena kwa yale mambo ambayo anawafanyia sasa hivi. Kitu cha kwanza, ahadi anaendelea kupeana, lakini kuzitimiza ndio inakuwa ni vigumu sana. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini naendelea kukuandalia habari za William Samoei Ruto katika hizi ziara zake za maendeleo ambazo anaendelea kuzifanya kule Mlima Kenya. Kwa hivyo usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.